Kawaida channel hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na mama yake Hadija. Yake Hadija bwana, mji kidogo kama ulimshinda hivi. Kama saizi yupo maeneo haya huko haya, kajichimbia mwenyewe na miembe yake. Mama, habari ya leo?
Salama.
Ana tumekuja kukusalimia bwana.
Ah, nipo kama hivi mnavyoniona.
Hapa tunapoondoka kuna zawadi gani tunapata uhakika kabisa?
Maembe yapo.
Nazi nazi zile.
Zipo nazi tena nyingi sasa hivi.
Kwa hiyo uhakika tunaondoka nazo.
Nitawapeni zawadi tu mwende.
Hizi vipi huku bwana kijijini ukifananisha maisha ya huku na kule mjini vipi?
Ah, ni ndo maisha yangu mwenyewe nishazoea. Siwezi.
Pendeza mwenyewe.
Nimependa tu maisha yangu huku mwenyewe naishi tu na amani zangu. Na mambo yangu ninayofuatilia yanaendelea tu kwa mazuri.
Na amani kweli.
Amani ninayo.
Mdomoni kweli unaonekana na amani, ila machoni sasa.
Amna, amani ninayo. Ni mambo tu na mme wangu hapa nimekuja tu kufuatilia. Mimi anasema kwamba hajanipa talaka, ila ndo hivyo ndo tunachoongelea sasa hivi. Ndio maana niko huku sijaondoka. Mambo yangu mengi huko yamesimama na mengine ndo nayafuatilia.
Kuja kufuatilia talaka yako.
Talaka alishanipa, mimi nimekuja kumuuliza talaka hii hapa. Ushanipa. Iweje leo uende ukaseme kwamba mimi hujanipa talaka, ndio nilichokuwa huku nimekuja kukifuata na nipangilie na mambo yangu yakae sawa.
Mwenyewe sasa najibuje kwamba alishakupa au hakukupa?
La kujibu hana, anatoa macho tu. Yaani ananikera lilizee, yani hata sijui nilifanyeje.
Hujakimbia mji.
Mimi sijakimbia mji, mbona kule mambo yangu tu yanaenda tu.
Mimi bwana natamani nikuulize maswali mengi mengi kweli, lakini wewe unataka kusema nimetumwa.
Wewe niulize nitakujibu. Naloweza kujibu nitakujibu. Kama linanikera nitakwambia tu linanikera.
Kwa mkweli.
Kweli.
Umekuwa mnyonge temu hii.
Amna, ndo maisha yangu mwenyewe.
Ah, ulidumba bwana, ukujua dunia kuzunguka.
Mimi dunia siku zote inazunguka. Ila tu mimi sasa hivi mambo yangu tu naona hajakaa tu sawa.
Majakaa sawa kina Masalama amekuweza.
Ina Mama Salama ameniweza, ila Mama Salama ni yani yule mama ni mchawi. Yule mama ndo ananiharibia mambo yangu mengi kweli. Yaani hata sielewi yule Mama Salama.
Ah. Hey. Tukisema na Baba Latifa naye yumo.
Baba Latifa, yani yule Baba Latifa, yani yule katika wazee ambao wale wazee, yani mimi wazee ninaowachukia, yule mzee ndo mmoja. Ananiharibia mambo yangu mengi kweli yule mzee. Yaani yule mzee sijui nitamtafutia hela kwake. Aeme nalo.
Sasa ungekuwa umeshafunga zako ndo.
Yaani wale ndo wanaoniharibia mimi ndoa yangu haikai sawa.
Ah. Vipi sasa, kuna mpango kweli wa kufunga ile ndoa au ndo sharudi zako kijijini?
Mpango wa kufunga ndoa upo pale pale, ila mimi si nimekwambia huku nimekuja kwa mume wangu huyu niliachana naye kuja kuweka sawa, maana anasema kwamba hajaniacha, kumbe kaniacha. Anahangaika tu roho yake na mimi ndio maana nikasemaje, mimi siachwi naachaga. Sasa nilivyomuacha hajaamini na aliandika talaka mwenyewe. Sasa nashangaa yeye kuja kusema oh, mmefuata mke wangu sio nini, ndio nimekuja huku kuja kumpa maneno yake asinifuatilie.
Wengine wamesema umekuja kununua uchawi mpya.
Inawezekana pia.
Mama mchawi wewe.
Mimi sina uchawi wowote.
Hivi kwa nini watu wao wanakusema sema kwamba wewe ni mchawi?
Hawanipendi tu, wananifanyia roho mbaya tu.
Wivu.
Wananionea wivu tu, yani wanavyoona mambo yangu yanavyoenda, nikiwa na mpenzi wangu maneno, yani hata ninachokifanya ovyo ovyo tu watu wanaona.
Hivi wewe kwa unavyosikiaga, unasikiaga uchawi, wachawi wao wanatumia kufanya nini?
Mimi hata sielewi, wananisingizia shutuma ambazo hata sijawahi kuzifanya.
Sawa, lakini wewe hujawahi kusikia kuhusu habari za wachawi?
Ah, mimi habari za wachawi hata sizitaki.
Uchawi ule wanafanyaga nini?
Wenyewe wanakorogana huko.
Sikia mnakula hadi nyama za watu. Kidogo kidogo ukikosa mishikaki.
Nyama zote zinakochinjwa huko. Zinakouzwa huko.
Mimi nishindwe kwenda kununua, nishindwe kula, nikale nyama ya binadamu mwenzangu. Sitakuwa ukichaa huo jamani.
Huwa unajisikiaje pale umeenda msibani, mama wa mtoto aliyekufa analia kweli kweli, mtoto wake amelogwa amekufa.
Na ya kawaida, si ni msiba, msiba kila mtu analia, kila mtu ana huzuni wake.
Lakini wewe ukiangalia mtoto wake kumbe yupo.
Ukiwa na macho matatu unaweza ukaona.
Na unakuwa umemchukua mwenyewe.
Sijawahi kufanya hivyo.
Hivyo wale watu mkiwachukua mnafanyaga nini? Hujanijibu hili swali mpaka leo.
Yaani yale mambo yote nyie hamjui tu. Mambo yote yale ni ya Mama Salama. Mama Salama yule nyie hamumjui. Yule ndo anafuga wale watu. Yule mama yote ananipakazia tu mimi, kaamua tu kuniwekea tu vigingi.
Kuna udugu wako Mama Hasani, mamako mkwe. Vipi unawasiliana naye? Manake ana haha kweli kweli kutafuta.
Amna, nishawasiliana naye, tunaongea vizuri. Alikuwa hajajua kama nimekuja huku kufuatilia mambo yangu mengine.
Vipi mkiongea anasemaje kuhusu maandalizi?
Yeye kaniambia mipango kila kitu kiko sawa, ila tu mamake Latifa kajitoa kwenye kamati ndo kawa mbaya. Yaani kawa mbaya sasa hivi kawa ndo yani tupiga vita. Lakini kaambia wewe achana naye, achana na hilo, sisi tutapambana kivyetu vyetu, kama mama mkwe wewe upo sambamba na mimi, hakujaribika kitu.
Kuna jambo jingine, mume wako kule, yule kijana uliyemwacha, sisi tulimtembelea. Anakuambia mle kwenye ile nyumba anaona vitu vya ajabu, kuna mauzauza kibao.
Hayo mauzauza yenyewe hayo ndo aliyosababisha pia mimi niondoke nije huku kuja kujiangalizia na kupambana. Ili nilikuwa naona yale mauzauza.
Na wewe ulikuwa unayaona. Mbona hujamwambia mwenzio? Mwenzako mpaka leo hajui upo wapi.
Anajua sasa hivi. Ila network zake yule sasa hivi zinaingia na kutoka.
Umemloga.
Sija hata mroga, yani nahisi Latifa na baba yake wanamroga yule, ndio maana akili zake sasa hivi hazikai sawa.
Anasema kuna siku unaenda unalala naye asubuhi tu ghafla hakuoni.
Huyo ni Latifa. Latifa ndo anafanya mambo hayo, anajigeuza mwenyewe anavyojua yeye, anaenda kwa anajigeuza sura kwangu mimi ili mradi nionekane ni mimi.
Kwani wachawi wana uwezo wa kutumia sura ya mtu mwingine?
Inawezekana.
Wanafanyaje fanyaje hapo?
Wanajua wenyewe wanavyofanyaga dawa zao.
Ndio na wewe unachofanyaga, unageuza sura za wenzio.
Sijatumia hayo mambo. Mambo hayo ni situmii. Mimi mambo yangu nayafanya. Mambo ya ukishirikina, ukweli wa Mungu mtu unaweza ukawa unafanya, unajishirikisha kwa sababu mambo yako yanakuwa hayaendi nini, unaenda kwa mganga, kwa mtibabu. Lakini sasa ukishaanza kwenda kwa mtibabu, watu wengine ukishafanya kishakuwa hawakuwezi sasa. Lazima aanze kukwambia we mchawi, we mwanga, ndo hao kina Masalama na kina Malatifa.
Sasa umejuaje kwamba Latifa atakuwa anajigeuza alafu anatumia sura yako kule?
Si Latifa akasema kaenda kwa babake kamletea dawa. Kaambia yeye anaweza akawa witch doctor. Kwa hiyo ndo hicho.
Unaongea unaonekana na machungu kweli.
Na machungu na hasira, yani huku kuna majambo yangu hapa nikishayatimiza, nitakaporudi huko watanijua mimi nani.
Kwambia muda sio mrefu Latifa anaenda kumchukua Hasani pale nyumbani kwako.
Atahangaika tu, hawezi hilo jambo. Hawezi hata kama kajikalimisha kitu gani, yule hatoki pale. Yani hata akipiga hatua 10 mbele lazima arudi nyumbani.
Hayo mambo ndio aliyotuambia Hasani kwamba yeye anaondoka pale nyumbani kwako anakimbia hayo mauzauza anayoyapata aende kwao, lakini anajikuta anarudi. Nini ulichomfanyia yule kijana?
Najua mwenyewe, yani kwa ajili ya kunipenda tu. Kwa sababu ananipenda. Akiondoka yani anaona yani huku nyuma ananiacha mimi, anaona kama sijui kaacha kitu gani, anaamua tu arudi akae.
Upendo gani huo mama wa kutokukumbuka kwenu kweli? Kwa sababu mbona kama kupenda tunapenda wenyewe.
Mapenzi hujayajua vizuri, hujapenda.
Ndio ya mimi kung'ang'ania nyumba hata mwanamke mwenyewe hayupo.
Si unamsubiria arudi.
Mama una maajabu yako wewe.
Ndio hivyo.
Okay. Huyu hapa mwanao sasa Hadija naye ameshaanza kupata matatizo kule akina Mama Latifa wanamfukuza. Vipi hapo naenda kumsaidiaje mwanao tena?
Anamfukuza mwanangu.
Mimi mwanangu mambo haya hajaniambia. Na Hadija mimi nimemuacha kwanza ayaone hayo machungu. Kwa sababu mtoto yule ni mtoto mbaya, yani mtoto yule alikuwa anisikilizi. Sasa ngoja yamfikie makubwa kuliko yale ndo atatambua kama mimi ni mamake mzazi.
Anateseka kule Mama Latifa, kila muda anamfukuza, akitaka kwenda kumsalimia mumewe anaambiwa wewe hapa nyumbani hutakiwi.
Ndio atakalomkuta. Nilishaona hayo yote atamtokea. Lakini kila nikimwambia binti yangu, mwanangu wewe, mwanangu wewe, anisikii. Ye mamake wifi yake ndo shoga yake ndo mama yake. Sasa yatamfika. Yatamfika makubwa kuliko hayo.
Yeye anajilaumu kwamba tatizo ni wewe, wewe usingemloga yule kijana, yeye angekuwa fukuzwi kule ukweni.
Nimemloga saa ngapi? Hayo mambo ni ya Mama Salama. Ye ana yale ya mambo ya Mama Salama anataka kunitengenezea picha mbaya kwa familia yangu.
Ulivyomchukua msokole.
Kwa sababu gani? Yeye kayafanya yale yote ili mradi mwanangu amwamini yule mama kama ni mwema. Sasa hivi ona, sasa hivi anaanza kunyanyaswa na yeye, anafukuza.
Wanamfukuza yeye.
Sasa ni kinachomtokea sasa.
Wanamdhalilisha, yani binti hana raha mwanao.
Ndio hivyo.
Utafanyaje sasa? Na yeye ndio hivyo, na wewe mlishakosana kwa yale aliyofanya.
Yule kajitafutia matatizo mwenyewe. Sasa muache, akijua kama huku Mwanalumango ni kwao atakuja.
Atakuja na wewe umesema mnaenda mjini.
Atakuja tu kuja kuangalia na yeye ili tukirudi mjini mambo yote yanakaa sawa.
Kirudi mnawasha haswa.
Tena tunakiwasha. Yaani hata kama yule mzee ataniamkia mimi,
Kuna mtu anaangalia anasema huyu mama hawezi kumsaidia binti yake. Wewe mwenyewe unasemaje? Utamsaidia, hutamsaidia?
nitamsaidia si mwanangu akija. Mama yamenikuta. Nitamwambia ushalitambua hilo mwanangu? Haya kaa sasa. Tuyajenge tujue tunafanyaje.
Sisi tunatamani tumkutanishe na wewe bwana, aje hapa muongee kabisa. Na uzuri wewe mwenyewe unasema una tatizo.
Mimi sina tatizo, yule ni mwanangu. Na nilishasemaga hapo awali, yule ni mwanangu. Atazunguka kote, lazima atakuja kujua kama mimi ni mzazi wake. Sasa hivi mnaona kashalijua kama mimi ni mzazi wake. Ndio maana ananitafuta. Mimi sina hiana, ni mwanangu. Hajanikosea makosa ambayo nikashindwa kumpokea. Ndio maana nikasemaga hapo awali, mtoto akinyia kiganja huwezi kukikata, utakiosha, mambo mengine yataendelea.
Okay. Kuna siku mbili hizi zilizopita Mama Salama na Latifa.
Hizo dawa zao wamezimwaga zitayeyuka. Maana mwenyewe nimeshashindilia vitambo sana. Hawawezi. Watasumbuka tu.
Sasa kama hauwezi wewe, woga wako nini mpaka unakimbia mji?
Sijakimbia. Mimi sijakimbia. Nimekwambia huku nimekuja kwa matatizo gani? Ya hii familia hii ya awali ya zamani ya babake Hadija. Ndio nilichokifuata huko. Lakini mwenyewe nina mipango ya kurudi siku yoyote. Nitarudi.
Mbona kila siku nasema na mipango nitarudi nitarudi, lakini kila siku naona nazidi tu kufubana maembe yako.
Maembe yangu ndio hivyo hivyo.
Kama unaonekana kula maembe mpaka kokwa.
Ukitaka naye nitakufungashia, utaondoka naye huko huko mjini.
Sasa kule mjini ulikuwa umeshazoea zoea raha raha tu zile. Temo hii bwana nyani tu ndo unapiga nazo story.
Ndio kwetu sasa, nitafanyaje?
Hasani wako kule wanakuibia.
Hasani namfuata. Tena ikiwezekana nitamchukua tuje naye, nije nikae naye huku huku.
Maana mjini ushaona hukuwezi.
Sio kama sipawezi, napaweza sana. Ila wao.
Mama mchawi bwana, ufanye yule kijana ajielewi kabisa. Nakuta anasema kuna vitu vinaendelea lakini wapi?
Amna, yule mawenge tu.
Okay, kuna swali moja sana la msingi ambalo nilikuwa kama nataka nilisahau hivi. Yule kijana amesema kuna ndugu zako wewe ulimtambulisha na anaishi nao pale nyumbani. Wapo wengi tu ila huwa haongei nao, ni vijana wa kiume wapo wengi tu. Au watu ni watu gani ambao wewe ulisema ni ndugu zako?
Ndo hayo hayo.
Wale watu wamesema ni wale watu wako ambao ulimtambulisha mwanzo.
Ana wazimu. Mimi nimtambulisha watu naanzaje kwa mfano?
Uliwaambia hawa ni ndugu zetu, inatakiwa uwape chakula.
Sio kweli.
Okay, basi asante kwa muda wako.
Nashukuru. Karibuni.